Leo nimekuja tutackle hii topic ya finding Mr. Right. Sasa hii message sana sana inaendea madem wenye bado hawajapata Mr. Right. Unajua siku hizi ni kawaida sasa kupata dem ako in her 30s, lakini hajapata bado her better half. Ni vizuri tuongee ukweli kwa sababu saizi vitu zimekuwa moto kwa ground. Yeah, imefika place mpaka unaogopa vitu kama Christmas, Easter. Unaweza kuona ai manze, unaogopa tu hata kwenda home kwa sababu utapatana na maswali chungu nzima zitafuatana back to back. Kazi ni kwenda tu home, una make tu an appearance alafu unahepa kwa sababu maswali maswali maswali, kwani wewe mtu wako ako wapi, nini, story mingi. So leo nataka kutarget hao madem wenye wanaona kama wamechelewa kuoleka ama kuhave chali. So story ni hivi, usikufe moyo. Kitu ya kwanza unastahili kufanya, toka nje, go out. By that I mean ukwe yani unacheki, huwezi patana na mtu ukiwa tu umejifungia pahali, lazima ukuwe nje. Sasa ndio utajua penye place yoyote tu, kwa sababu wanaume kwa kila pahali. So kitu yenye iko ni hivi, utamuona ukipatana na mtu anakuapproach, kwa sababu I don't believe ati hakuna mwanamke hawezi kuwa approached. Wanaume wanatakaga vitu different sana. So ukikuwa approach na mwanaume, ukuwe at least umuoneshe pia wewe pia ni inviting in a way that sati unapuuza mwanaume, muoneshe at least, umpatie psych, kwa sababu kitu yenye iko, unajua ukismailia mwanaume atafeel enyewe hapa nimekaribishwa. So hata akianza kutupa mbodhe pale, akianza kutupa ndoano, at least ata feel like you're comfortable. And then at least kama watafuta mwanaume, wacha mkuwe at least na matching personalities. By that I mean, for example, kama mkuwe na religion, wacha kama ni wa Kristo, mkuwe at least nyote wa Kristo. Yani mkuwe na kama ni story ya do, mkuwe tu mnafikiria yani laini moja. Yani kama yani akili yenyu ikuwe tu the same, kwa sababu most of the time for example kama ni religion, si kawaida uone ati a Muslim na a Christian wakioana, haiendagi fiti. Hiyo inaendaga tu inafika tu pahali inagongana. And then kama mwanamke, avoid mambo ya hakuna mwanaume perfect, lakini akiwa na 75% yenye wewe unataka, trust me, usijifunge, chukua hiyo 20, 75 and then 25 mta work on mkienda, kwa sababu hata wewe mwenyewe hauko perfect. Hii kitu ni ya kusaidiana mkienda. Usikuwe tena choosy sana. Wewe kama kwa 75% ichukue venye iko. Ingine unaangalia pia his outlook about life. Unaangalia ana, nini uangalie sana sana short term na long term goals zake ni gani. Sana sana unaweza kuwa maybe huyu jamaa anafikiria vi different na wewe unafikiria vi different. So ni poa mkicourt unamuuliza story kaa hizo, at least ujue kama huyu mtu mnaweza pelekana ama pia kama unaweza mchange, kwa sababu watu pia huchenjiwa. And then muangalie pia kama ana appreciate venye unafanya, kwa sababu najua ni kila mwanamke hutaka kuwa appreciated, na wewe at the same time pia hata kama unataka kuwa appreciated, mrespect pia, kwa sababu nini two way, kwa sababu mwanaume kazi yake ni kufanya ufeel kuwa kama mwanamke anastahili kusikia enyewe anakuwa appreciated, na for a man ni at least umpatie heshima yake. Umpatie tu heshima yake. And then ni vizuri Hata kama unaangalia venye anakukatia pia unafurahi, pia ni vizuri pia unaona beyond hiyo kukatia, ako aje, the other side of him, akikasirika yeye hukuaje, eh? Some of these things unazionaga wakati mna court, kwa sababu unaweza kuwa ako na two personalities. Kuna mmoja akiwa mzuri mzuri na akikasirika anakuwa mbaya mpaka anakuchapa. So lazima uangalie vitu kama hizo. And then kwa wale wenye kuna watoi, kwa sasa kuna wengine wako single kwa sababu ama wamekosa mtu juu ya kuwa na watoto. Ukipata mwanaume mwenye anakupenda na watoto, na mtoto wako ama watoto wako, walai mpatie heshima yake, eh? Usijaribu kumkosea heshima. Ule ni mtu amesacrifice a lot, kwa sababu the truth be told, siku hizi mimi niko na marafiki wangu wengi wao waliamua kwenda hiyo way ya kuchukua dem, ya kutafuta dem mwenye ako na mtoi, kwa sababu at least amejiprove ni mfertile. Kwa sababu wanawake wa siku hizi unapata mwingine alijaribu na madawa, so ako single kwa sababu maybe yeye mwenyewe hawezi pata watoi. So ni vizuri kama yeye mwanaume amekuapproach na watoto wako, amekuchukua na watoto wako, mpatie tu heshima yake, na muendelee, kwa sababu watoto hawana shida, hata atakuja ongezea wake na maisha iendelee, eh. Na by the way, kitu ya maana hapa ni respect na muendelee na life, kwa sababu love na respect is everything. Kama hizo vitu hakuna, mtu wangu, hakuna pahali mnaenda. Na thanks sana manze for your support, na washukuru sana na asanti sana.